Siku ya UKIMWI mwaka huu, washikadau wanalenga kuhamasisha jamii kuhusu afya na ustawi wa wanaume na wavulana. Baraza la Kitaifa la Magonjwa Yanayoambukizwa na Sugu NSDCC limesema kuwa wanaume, wavulana na watoto bado wangali wameachwa nyuma katika vita dhidi ya UKIMWI. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Huku ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani tarehe 1 Desemba, Kenya imetenga siku hiyo ya maadhimisho kuweka kipaumbele ustawi wa wanaume na wavulana.
Schools.
NSDC ikitaja kuwa wanaume wamewachwa nyuma katika juhudi za kukomesha tishio la UKIMWI.
In some of the studies we have seen that infection from one man can go to up to 7 women. And that is why we are saying to end AIDS in Kenya, it means that we find the men who are HIV positive, put them on treatment and ensure they are viral suppressed so that the infection can stop there.
Let's find ways to program for men. If we have to go out of our way to ensure that we take the services to them, let's not leave them behind.
Aidha, hatari ya maambukizi mapya miongoni mwa watoto inazidi kujitokeza kutokana na ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya shuleni.
We are seeing that across the country, every county, the problem of drug and also injecting drug practice is becoming a challenge for all of us.
Licha ya changamoto hii, Kenya imepiga hatua katika kupunguza maambukizi mapya ya UKIMWI katika miaka 10 iliyopita.
And the number of people living with HIV who are on antiretroviral therapy have doubled. So most people are actually on treatment.
Haya yalitajwa katika uzinduzi wa mashindano ya Half Marathon Nairobi wakati wa maandalizi ya siku ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani.
Today's marathon goes beyond this. It's a call to action in a battle we cannot afford to lose.
But also going back to the basis of masculinity and how we can enhance positive masculinity, including that of health-seeking behavior.
Mbio hizi zitafanyika tarehe 1 Disemba katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.